Ndugu zetu, hamjambo tena. Mi naona nyinyi mumeamua kura ni ya Hustler. Hebu nione kura ya Hustler. Papa wa Roma yuko hapa leo kuhakikisha hiyo. Tumezunguka Kenya mzima tukiwa na Chief Hustler, tukiwa na ndugu yetu Musalia, tumeenda Kenya yote, imeamua. Hii si kura ya bahati nasibu, hakuna the money of the box. Kura watu wameamua, na tunauliza nyinyi ndugu zetu wa Ingo, vandu befwe mukharame nyuma tawe, ekura ino khumale haraka khuje khufoma serikali khubadilishe maisha kefwe. Tumetoka hapa Harambee nikiwa na huyu bullfighter kwa ndege. Ile aibu tunaona kwa nucleus ya Mumias lazima tuitoe. Mumias nucleus yenye ilikuwa the best nucleus in Africa, sasa ni ng'ombe zinapigana huko, ni ng'ombe zinakula huko, vijana wamejenga kiwanja ya mpira. You can't believe it is the Mumias we had. Lazima tubadilishe. Sisi tunakuja tu kuwaomba ndugu zetu, hata kama tunapendana namna gani, lazima waangushe kura kwa debe ndio tushinde. Kwa hivyo tukiwa hapa leo, na washukuru kwa kustahimili jua yote mumekaa kutoka asubuhi, lakini tarehe 9 mwezi wa 8 lazima tuonyeshe huyu mzee ya kwamba Wakenya wamechoka na utapeli, ya kwamba Wakenya wamechoka na zile vitisho zao. Mumeona vile amerukia Chebukati, na mimi nafikiri anarukia Chebukati sio kwa sababu Chebukati hawezi kazi, kwa sababu Chebukati ni mtoto yenu, na nyinyi lazima mtetee kijana yenu. Chebukati amezaliwa hapa Bungoma, na yeye alifanya kazi akachagulisha Uhuru Kenyatta, hawakulia, wakaenda kotini wakasema rudia kura, Raila akatoroka. Sasa leo anataka kuchagulia referee. Kuna mchezaji anachagua referee wake. Jambo la pili, hapa Kakamega, unajua huko Bungoma Lusaka tayari ni gavana wangu, kule Trans Nzoia Chris Wamalwa tayari ni gavana wangu. Hapa Kakamega mtampa kijana kileo, mtampa kileo, kwa sababu tunataka kutoka Trans Nzoia kuja Bungoma, hapa Kakamega, hapa Busia, hapa Vihiga na mnujua hata Nairobi, kijana yetu Johnson Sakaja ndiye anaenda kuwa gavana wa Nairobi. Kwa hivyo nyinyi watu ya Mulembe mjue katika serikali ya Kenya Kwanza tuko hapo ndani kabisa. Kwa mawaziri tuko na share yetu, mabalozi tuko na share yetu, ma PS tuko na share yetu katika kila nyanja ya serikali. Hii si kura tunapiga kura bure. Jambo la tatu ni kuwaomba nyinyi ndugu zetu hapa Kakamega, huyu bullfighter mimi nimetembea na yeye miaka mingi. Sisi ndio tulitembelea Wamalwa kule London akiwa mgonjwa na huyu, na tumerudi nyumbani. Yeye anataka kuwa seneta wetu, mtampatia? Hebu nione kura ya bullfighter. Halafu tukishaingia, mjue ile kura yako itakuwa inateremsha bei ya unga. Hiyo kura yako itateremsha bei ya mafuta. Hiyo kura yako itateremsha bei ya maisha. Hiyo kura yako inakuletea elimu ya bure kwa mtoto wako. Mtoto kutoka ECD mpaka form 4 hakuna malipo kwa mzazi. Mtoto akiingia tertiary institutions ama university, GTI, MTC, TTC, atapata loan ya Higher Education Loans Board 100%. Hakuna mzazi atauza mali yake ndiyo mtoto asome. Siku moja huyo mtoto atapata kazi, atalipa.
Lakini nyinyi ndugu zetu, tujifungue kutoka minyororo ya huyu mzee. Mambo ya Oparanya wanazunguka hapa, huyu mzee wa Khwisero anazunguka hapa na minyororo yake. Tarehe 9 watajua hawajui, watajua, watajua. Hebu nione kura ya William Ruto hapa. Mimi na Musalia hatujafanya kosa lolote kuungana na ndugu yetu huyu, kwa sababu yeye ana heshima. Huyo mzee nilimtembeza hapa, tukazunguka kama CORD, tukarudi kama NASA, kuingia hivi akanigonga. Alafu akarudi akasema yeye ni Mluhya kuliko nyinyi, ati sijui mjukuu namba 10 na ngapi. Porojo tupu, ashindwe kabisa, ashindwe kabisa. Nikisema kitendawili sema tawe. Kitendawili, kitendawili. Saa 12 asubuhi, tinga miguu juu, anaelekea Bondo, Uhuru anaelekea Gatundu, Chief Hustler anaingia State House kutengeneza serikali. Tusimame imara, tusichezewe karata, tusipangwe. Asante sana, Mungu awabariki.
Muungwana, mbunge wetu wa sasa wa hapa, Jomo Washiali.
Asante sana, Your Excellency. Abandu belishe.